Tulia kwanza. Hii t-shirt nimetoa Fashion Flux pale Tabata.
Yaani, Hapo kwa chupa moyo panapangua kwenye ubongo kuna
Mambo mrembo. Mzima?
Hebu sema shida yako nini? Maneno mengi, unataka nini?
Kwani wewe mgeni huu mtaa? Mgeni eh? Sikiliza sasa, kama ni mgeni ngoja nikuchane basi unijue mimi ni nani. Mimi ni mgeni, nimetoka juzi Katoro hapo Geita.
Umetoka Katoro? Jamani, we suti yako nzuri jamani.
Ninashindwa kuelewa.
Jamani, suruali nzuri, tisheti yako.
Ninashindwa kuelewa.
Au nikusaidie begi?
Hii t-shirt? Tulia kwanza. Hii t-shirt nimetoa Fashion Flux pale Tabata.
Yaani,
Kwa hiyo sasa
Yaani, kwa hiyo
nimekuja Dar es Salaam, kuna kazi maalum imenileta hapa Dar es Salaam.
Umeleta madini? Mimi najua wanapouza madini ndugu yangu. Hata kama umekuja na kibunda ninakupeleka Small Palace, nakupeleka Kitambani. Wewe. Yaani anapopenda mambo yangu niangalie. Niangalie.
Sawa. Kwa hiyo kuna mtu namsubiri hapa anipigie simu, maana kuna kazi ya kwenda kubeba zege Kariakoo pale, kuna magorofa yanajengwa na nini hivyo yani. Najua si watoto wa kiume ndo kazi zetu hizo. Mtoto kama wewe mzuri.
Wewe mbu subiri usijimalize sana. Yaani mimi unaongea unasema Katoro, kumbe Katoro kwenye kuna maskini wa kubeba zege makubwa jamani. Nachoka mimi. Nikajua mtu wa maana. Hawe kaka.
Ninashindwa kuelewa. Ninashindwa kuelewa.
Shamkosa huyo.
Goodbye.
Nakajune, oh, Nakajune. Ana vituko sana.
Weye mrembo wewe. Mtoto white kweli wewe. Mbona umekuwa mweupe sana? Unaitwa nani wewe?
Naitwa Nakajune. Naitwa Nakajune.
Nakachune.
Nakajune, Nakajune.
Mtoto una jina zuri kumbe wewe. Unajua wewe mtoto ni mrembo sana. Kwanza makeup kwa kupiga nani wewe? Mbona mtoto umekuwa nzuri nzuri sana?
Nimepakwa makeup na Whitney Semchanga.
Huyo ndo mtaalamu wa makeup.
Ndo mtaalamu wa makeup kiboko ya wote. Yaani ukitaka tu unamkuta pale yuko anakaa Madare.
Aha, watu wa Madale na wajua vizuri, wana mashepu shepu wale.
Kako mweupe mzuri. Hey.
Kuliko hata wewe.
Oh, mia we mimi nimemzidi. Huoni ni shepu langu?
Hapo sawa. Kweli sawa. Sasa we mtoto, mimi kusema kweli nimekuelewa. Nimekupenda kabisa. Mimi walai hapa Dar es Salaam hapa, ukinikubalia tutatoka, nitakupeleka Pemba. Unguja kule ukale vitu vizuri, ukale maurojo urojo, mavitu mazuri mazuri yale ya kipemba Pemba. We sijui wewe uko tayari kuhusu hayo mambo?
Sikiliza nikwambie, mimi mwenzako nimezoea habari zangu Kyela. Hapa penyewe nimeletwa kwa bahati mbaya tu kwa sababu nilikuwa nataka kufanya kazi kwa mabosi. Unipeleka kwenu Pemba wakati nimeshajua kwenu wanatumiaga mafuta. Naijua hiyo. Nasema Pemba siendi na haunipati. Bora hata ungesema wewe kidogo ni mtu wa Katoro ningekuelewa. Unipeleke Pemba. Siendi.
Sasa mafuta hayo yamekujaje kwenye masuala ya kwenda Pemba huko?
Goodbye.
Haya.
Nakajune,
Samahani mrembo, samahani kidogo, samahani.
Unasemaje?
Kwanza habari za saizi.
Za saizi nimeziacha nyumbani. Ongea unachokitaka kusema.
Mimi nilikuwa naulizia hapa kwa Ustazi Walidi, nimeelekezwa ni mitaa hii.
Unauliza nini wewe naye? Mbona kama mimi sikuelewi? Yaani mimi nikajua umesimama unanitongoza. Unaweza kuniuliza habari za Waridi, Waridi liua au Waridi ni nini yani? Yaani Waridi ndio ni nini yani?
Ni ustazi fulani hivi, nimeambiwa tu anakaa mtaa mzee fulani hivi, Shehe Walidi nasikia anaitwa huu mtaa.
Wewe, hebu sikiliza nikwambie. Tena kwanza hebu niangalie vizuri. Niangalie vizuri. Mimi nikajua unanisimamisha nataka kunitongoza, unakuja kuniuliza habari za Waridi si mama nini manini hayo. Mwe.
Sasa mimi maswala hayo yapi na yapi shehe wangu? Mimi kazi yangu mimi ni swala tano, swala tano, maswala hayo walai mimi siyawezi. We.
We baba, hivi unachoongea unajielewa kweli? Swala tano unazijua vizuri wewe? Unazijua swala tano wewe? Hivi swala tano uzikute hapa mjini hapa? Swala tano uzikute huko Serengeti, uzikute Mikumi, uje uzikute swala tano hapa? Yaani wewe kweli akili huna kabisa wewe. Yaani mimi nikajua unanisimamisha unanitongoza. Wewe.
Basi basi nimekosea kuuliza. Kwa heli nimekosea kuuliza.
Yaani mijitu mingine eti mahali mami swala tano, mara habari za saizi ni za sasa hivi, kwani mimi nilikuwa na mimba hapa? Huyu vipi huyu? Tena anikome, anikome kabisa.
Goodbye.
Ni mdogo wangu nikwambie, huku mjini kuna mabwana. Mimi mwenzako nishapata ribwana. Mbona siku hizi navaa hivi?
Ili nionekane maziwa saa 19 ionekane. Ehe, changamka.
Mimi tayari mchumba ninaye.
Unaye umempata lini wewe?
Ninaye tu, ameniambia nije huku mjini tuanzishe maisha.
Haya bwana, mimi basi shemeji yako hapa anakuja muda sio mrefu, utamuona hapa, sawa? Utamuona mdogo wangu, yani mapenzi ni raha, mwenyewe kaniambia niache kazi na kuambia. Jamani baby, njoo basi Rahazizi. Umemuona basi shemeji lako?
Huyu ndo mchumba wangu dada.
Ndio mchumba wako?
Ndo huyu ameniambia nitoke kijijini tuje huku mjini tuanzishe maisha.
Wewe Kikwande, hebu njoo uniambie vizuri. Kwani huyu hapa ni nani?
Nyie kwani mnajuana nyie?
We hakuna habari za kujuana. Nauliza kitu kimoja. Kwani huyu hapa ni nani?
Kwani hujajitambulisha kwa huyu?
Subiri, kwa hiyo mimi ni nani?
Wewe nawe hujajitambulisha kwa huyu?
Umesikiliza mdogo wangu, yani huyu hapa situtanie na kuambia wewe leo tunaua. Tunaenda kugawana. Kuambia.
Kuna biskuti leo hapa?
Fumba macho tukufanye surprise.
Nifumbe macho sio jicho.
Fumba macho.
Ah, macho kumbe nilijua jicho. Haya, ngoja nifumbe macho. Mimi Maswala ya biskuti mimi ndo napendaga pendaga haya.
Tumrishe leo. Sana.
Bado tu.
Bado.
Fanyeni haraka haraka basi, mimi nilivyokuwa na uchu maswala ya biskuti mimi napendaga sana. Haya. Nifumbue au bado?
Bado.
Mdomo ni uache wazi au?
Anafumbua.
Sasa mbona ganda tupu ile nyewe wewe?
Mwanaume mzima unapenda vya bure. Utaliwa mjini hapa.
Nyewe vya bure hamtaki?
No.
Basi chukueni muogo huo.
Kwenda huko.
Yaani leo sitaki mtu yoyote anishike wala aniguse chochote kile, maana nimechanganyikiwa na mawazo yangu. Mimi nimekuja hapa kutuliza stress. Ni hivyo hivyo stress, nimekuja kutuliza stress zangu. Sitaki mtu yoyote anishike leo, tutaonana wabaya. Ho ho. Shoma. Sasa wewe mbona unanishika sasa na wewe shasema sitaki mtu aniguse.
Nilikuwa nahakikisha tu, nilizani AI.
Huyu mwanaume anatongoza.
Kwa kama ninavyokuambia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda waja wake wao wanajistiri kama hivi.
Anajifanya shehe, anatongoza kwenye miti.
Sasa wewe unatakiwa upate labda baibui, hijabu kustiri pia nywele zako zisiwe zinaonekana onekana.
Ili nimuoneshe huyu mwanaume, nakwambia leo naua.
Unajua ni dhambi kubwa sana nywele moja tu akiona mwanaume. Kwa unatakiwa uwe unavaa mavazi ya kujistiri kama mtoto wa kike, maana mwanamke inatakiwa vionekane viganja, sio mkono mzima huu.
Anatongoza.
Ukisema uonekane mkono mzima kwa mwanaume akiona tayari analeta msisimko kwako, anaanza kukutambia, unabidi ujistiri.
Ehe, mume wangu.
Sasa vipi tena?
Nani?
Kama nilivyokuambia binti, unatakiwa uvae mavazi ya kujistiri. Hata wewe mke wangu mimi sinisha kueleza masuala ya kujistiri wewe.
Unajua mimi nimetoka huko nikajua unatongoza, yani hata huu mtandio ndo nilikuwa nimejitanda.
Unaona hata hizi nywele zinaonekana, habari gani hizo wewe? Hii bado inaonesha, bado hujajistiri hapo, bado inajionyesha nywele zako bado zinaonekana. Kwa nadhani umenielewa binti. Mimi acha niende nikawahi kuswali hapo. Tutaonana siku nyingine. Mimi naenda zangu msikitini. Siku nyingine nikikuona nikuone umevaa hijabu. Mimi naenda msikitini, unanishika tena mkono tunaenda wapi?
Haya.
Goodbye.
Yaani wewe ukinikubalia, tutaenda Pemba, tutaenda huko Forodhani pale, tutakula maurojo urojo, tutakula makuku, machipsi yote yale ambayo wewe ambayo ulikuwa hujayala huko Dar es Salaam.
Yaani huyu tumeachana juzi tu, leo kapata demu.
Kwa kule kwetu Unguja kule hivyo vitu kama hivyo vizuri vizuri, wewe utaenjoy sana wewe.
Wewe usinitanie. Kapata demu kweli? Mama
Utafurahia maisha yangu yani kabisa utaenjoy. Maana mimi nakupe.
we huyu nani? Yaani tumeachana juzi tu.
Sasa unamuulizia nani? Umesikia hapa kwenye kiwanja cha mpira?
Naomba nisikilize nikwambie. Kwa hiyo sisi kuachana tu zile siku mbili, jana na leo tu ndio umeshapata huyu mwanamke. Yaani bora hata ungepata mwanamke kama mimi, hata ana ritako kidogo, hata ana rangi, jamaa unaniletea mimi muhaya Msukuma.
Goodbye.
Hivi wewe kweli una akili timamu wewe? Yaani mimi kuachana wewe jana tu wataka nisipate mpenzi? Wanaume sisi tunakuwaga na wapenzi wengi tu, tunaangalia tukiachana chapu tuna Chukua nafasi nyingine.
Wewe usitake mimi nije niwapige hapa wote wawili. Mimi nakwambiaje? Tunaondoka wote. Kwanza hata sikiliza nikwambie.
Hebu subiri kwanza.
Nilikuwa hata sikupendi.
Ya, kumbe unipendi eh? Yaani
Nilikuwa hata sikupendi. Sikiliza hata nikwambie, nilikuwa nakutikisa tu hapo nikuone. Yaani ungemleta hata ambaye ananitisha tisha mimi kidogo hapa. Nilikuwa sikupendi.
Baby, tuondoke, tuondoke la Azizi bwana, tuondoke.
Show huiwezi, mapenzi huyawezi. Hii, yaani mwanaume mwenyewe ueleweki. Wewe sasa unaenda wapi bwana?
Tuondoke la Azizi.
Turudiane bwana.
Nashindwa kuelewa.
Urudiane na nani wewe?
Nashindwa kuelewa.
Bwana turudiane, njoo bwana.
Tuondoke bwana.
Ukaniacha kweli jamani.
Sepa huko.
Shobo hizi.
Tali kabisa leo. Shehe. Shehe, asalamu alaykum bwana shehe wangu.
Wa alaikum salam.
Heli kabisa shehe.
Mimi heli, wewe salama?
Shehe wazidi kunenepa, wazidi kukonda.
Wewe salama?
Mi salama kama unavyoniona shehe, mambo mazuri shehe.
Hongera kama wewe salama.
Sawa sawa shehe wangu. Bwana shehe wangu, mimi nimekuja na tatizo linanichanganya sana.
Ndio, umekuja wewe. Lipi hilo sasa?
Kuna mwanamke akialami ananisumbua kweli kweli, mwanamke anampenda yule.
Anakutongoza sana mpaka anakusumbua, au anakusumbuaje?
Mimi nampenda, ana shepu mzuri, lakini anakuwa anamsumbua kila siku.
Sasa huyo mwenye shepu nzuri hela anayo, hauna sumbuka tu bure.
Mimi siangalie hela, mimi nachoangalia kama nimpate, hata kama atanipa UTI mimi niko tayari.
Kwa upo tayari
Mimi ndo nachokea, mradi tu nimtafune, ndo nachokitaka mimi.
Kwa shida.
Mwanamke ananisumbua kichwa, jana katoka kulia shilingi 5,000.
Sasa anakusumbua kichwa kipi sasa ndio nieleweshe vizuri. Hiki au hiki?
Nampenda, nampenda.
Anakusumbua kichwa kipi? Umesema anakusumbua kichwa.
Kichwa cha chini ananisumbua mimi, namtaka yule nifanye mambo.
Ndio anachokusumbua wewe. Okay, sawa. Kwa shida hiyo ulikuwa unataka nifanyeje?
Unitengeze dawa yule mwanamke awe kwangu kiulaini.
Kwanza sogea huko maana wasimama mbali wewe. Ehe.
Nataka unitengeze dawa yule mwanamke, chochote nitachomwambia. Nikimwambia kwa mparange sawa, nikimwambia bwana leo nalala kwangu sawa.
Ehe. Sawa.
Ndio hicho nachokitaka mimi.
Mimi kwangu unafanyaga dawa vizuri kabisa. Ila sasa siwezi kufanya kitu bila kuona hiyo picha ya huyo mwanamke sasa.
Hapo hapo kwenye dawa. Hilo sio mbali. She, tunatembea na vitu sasa hivi.
Kwa mpaka picha unayo? Kweli wewe una nia.
Huyu hapa bwana huyu. Huyu hapo wewe.
Sasa haya ni macho yangu au AI?
AI vipi tena? Ndio huyo demu mwenyewe sasa.
Hebu shika kwanza simu yako, sije nikaivunja kabisa. Huyu mwanangu huyu si mke wangu huyu. Huyu ni mke wangu.
Acha tamaa bwana mganga bwana. Acha tamaa bwana mganga bwana.
Huyu mke wangu wa pili nimemuoa sana, kaa pale bondeni pale.
Nashindwa kuelewa.
Ndio huyo huyo.
Sasa mambo gani hawataka kuleta?
Nashindwa kuelewa.
Sasa mke wako nyaje tulia.
Yaani hapa nimeongea kistaarabu kwa sababu tu ulikuwa hujui kama huyu ni mke wangu.
Na acha bwana mganga, mimi najua na wenyewe mnapenda mambo yenu mizigo mizigo bwana. Wewe mtu wangu mganga.
Sasa si watu wa Pemba Pemba kule ndio vitu vyetu hivyo.
Mtu wangu kitambo huyu.
Humu mnaulizaga vitu vingine hivyo. Afadhali hata umekuja mwenyewe umeniambia kistaarabu na mimi nimekwambia ni kistaarabu, huyu ni mke wangu.
Unaharibu bwana mganga bwana.
Sijaribu wewe.
Hatuishi bwana, sikia mimi nitakupa, nitakuongeza hata mradi tu hata siku moja tu mganga yule. Hata siku moja tu mimi nifanye mambo.
Unataka kitambi kitokee kwa nyuma. Sasa wewe nitibue kidogo.
Shehe unanikatiri ujue shehe wangu.
Mimi niletee ubani hapo naona bwana wangu ananichokoza.
Shehe basi tusikie mambo asiwe mengi bwana. Shehe mambo asiwe mengi, mimi naenda bwana. Shehe unataka nani mademu bwana, nenda bwana.
Ubani ningekutoa nshipa sasa hivi hapa.
Basi bwana.
Wewe ustazi, ustazi, ustazi. Sikiliza bwana, mimi naomba nirudie mwenzio.
Sasa nikurudie wewe umekuwa nini sasa? Nikurudie yani wewe chakula, nikurudie wewe nini?
Katajie wewe unasemaje?
Msosi, nikurudie wewe kitanda.
Unajitaka ujitaki?
Maana kitanda ndo kinarudiwa rudiwa kila siku.
Naomba turudiane bwana, mimi mwenzio siwezi kuishi bila wewe.
Eti huwezi kuishi bila mie. Mie kwa mzazi wako nimekuwa pumzi mie, nimekuwa chakula kwamba huwezi kuishi bila mie. Wewe tatizo kuna michezo yangu wewe huitaki kuifanya, masuala ya michanganyo michanganyo wewe huwezi, tuma matembele huwezi, masuala ya mafuta huwezi. Haya.
Yaani wewe mimi nilikuwa najua unaongea vizuri hapa mpaka nimelegeza sauti langu. Ha, wewe uko romantic wewe baba wewe. Unataka habari za mafuta kila siku bado unakazania haya habari ya mafuta. Ha.
Sasa nani? Hiyo michezo sasa hivi ndio imeingia. Michezo ya mafuta mafuta, kuloanisha loanishana, matope matope hayo. Afu wewe utake masuala ya mafuta.
Sikiliza wewe ustazi, nikwambie mimi ni kweli nakupenda na nakulove kishenzi yani, lakini hizo habari za mafuta kila siku tukiwepo ndani nakuambia mimi siwezi, wewe unanilazimisha. Mpaka siku ile umekosea ikapita kwa bahati mbaya. Wewe tena unataka tena urudie tena ndio iwe kabisa mazima. Mimi sitaki bwana.
Wewe hujanielewa mafuta gani nazungumzia mimi. Yaani nazungumzia mafuta ya mawese kupikia kwenye Ugali dagaa, mafuta ya mawese, ubwabwa kwenye mafuta ya mawese. Sasa unajua mafuta gani we? Umeelewa tofauti kumbe?
Nashindwa kuelewa.
Basi sikukubali.
Nashindwa kuelewa.
Haturudiani. Kumbe hata sio we haturudiani.
Turudiane. Ustazi, ulikuwa unaenda huku turudiane.
Usiendi huko mie tena.
Chama ndo limelikata kisa ni mafuta, lakini siku ile nilikosea njia kweli nikapitisha.
Goodbye.
Chinga, Chinga. Samahani mara moja, na kitu nataka tuongee.
Eleza shida yako. Mbona unaitaita unakurupuka wala kuita kwa swaga hivi? Yaani una mimi brand hapa mtaani. Kama shida yako mimi nina haraka.
Naelewa wewe blind, lakini mimi na shida. Sijui nikwambie, sijui nisikwambie.
Wewe ndio ulikinisimamisha mimi. Mimi nina haraka sasa hivi naenda kwa Wanyamwezi huko. Sasa unaponisimamisha hapo kwanza uniambie unanipotezea muda sasa hivi hapa. Mimi nina haraka na kazi zangu za kufanya. Wewe sema shida yako nikusikilize.
Chinga mwenzako, mi nakutaka.
Kwani una shida gani kwani?
Nakupenda.
Mungu jamani, Mungu. Kwani mimi yaani mikosi ya manuksi, mbona hela sipati? Alafu nabuka kutongozwa na mademu sio wakali. Yaani hivi ndivyo kama mimi blind hivi ndo. Sikiliza. Utapobuka kuniona siku nyingine, yaani unaone kama moto unipitie mbali, umeona? Hizi nuku saizi wala shilingi 10 sijaingiza saizi, ndo kwanza naenda kutafuta hela unaniletea mambo ya sinicho. Demu wenyewe wala ueleweki, nikikutazama unaanza kuniletea shobo hapa sasa hivi. Tafuta kazi ya kufanya, muda mwingine nitaenda kukusiteti kama hujasoma, yani kukusiteti kukushetaki polisi. Unaniharibia siku kama hii. Kwani masela watu leo hujaona mtaani hapo kuambia nakupenda uniambia?
Huyu mtoto ana shida gani? Au anisia? Akatae kutongozwa eti mimi sio mkali? He, anawajua kina Ebitoke huyu jamani, anawajua kina Suzibale huyu. He, kuna watu jamani.
Goodbye.
Nimeenjoy sana siku ya leo
Hata mimi nimeenjoy. Si unajua anapokubadilishiaga mambo.
yani mpaka tumetumia mafuta.
Yaani hapa mwendo wa raha, na yule arudi leo wala kesho, maana kasafiri kaenda mbali.
Amwache asafiri bwana. Si tuendelee kula raha na utamu. Au unasema
Wala msishituke yani. Asante sana sela wangu. Yaani maneno yote yale uliokuwa unanipa moyo pale nyumbani kusema umepata demu mkali sana, kumbe ulikuwa unanisnitch, si ndo maana yake? Yaani sifa zote zile ulivyokuwa anakuja nyumbani angali mimi sipo, kumbe ulikuwa na maana yako. Mara demu wako mkali, yaani sijawahi kuona unamiliki demu mkali kama huyo, kumbe ulikuwa na maana yako sela wangu. Sasa sikiliza, mimi habari zako zote mtaani hapa mimi walishabu kwa kuniambia masela kibao, lakini kutokana na ndivyo kakawa nimekuamini wewe, wala kukutilia shaka hata kidogo. Leo hii ndo nimeamua nifanye ziara. Ziara nilikifanya kujifanya nimesafiri na huyu akiamini mimi nimesafiri, na lengo kujua mchezo wako uliokiufanya, na Mungu amejibu maombi yangu. Sasa sikiliza, mimi wala sikuja kuanzisha sala hapa. Mwanamke huyo hapa na mimi nimekuachia wewe, maana unaonekana wewe ndo umempenda kuliko nilivyokumpenda mimi. Ila nakupa sharti moja tu, utapobuka kuondoka hapa kwenda kwako, kila baada ya siku 3 ikibidi upime uzito.
Goodbye.
Utapobuka kuona uzito kila siku zinapungua kilo 3, basi ukimbilie hospitali na usisubiri. Utapobuka kusubiri, umauti unakuita.
hospitali tena
Na utapoambiwa utumie dawa usidharau.
dawa?
Na wewe sinichi wa kike wewe, utapotoka hapa wala usibuke kuja geto kuingia ndani, mabegi yako na makorokoro yote yatakopo pale nje pale, na nitachukua vidonge vyako vile nitaweka humo humo. Yaani usinifuate na wala usinijue. Yaani wewe sinichi na wewe sinichi, kwa kifupi wote masiniches. Kudadi.
Kwani wewe unaumwa?
Mi na mume wangu wote tumeathirika.
Mshaniua.
Mume wangu.
Yaani haya maisha bwana haya, da. Yaani ningepata mwanamke hata jini au mchamchawi, imradi awe na pesa tu, niepukane na haya maisha. Yaani mimi kweli kokota makopo na uwe samboi wangu. Yataisha tu haya.
Punde si punde ikatokea kutokea.
Niko hapa handsome boy. Njoo nikupe mambo. Wewe unataka jini? Njoo hapa nikupe mambo. Mimi mwenyewe nimetoka baharini. Nimekusikia kwa mbali handsome boy.